Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi arsala sayyidana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rahmatan lil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Waislamu, awali ya yote kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia katika siku ya leo tukufu, katika mwezi huu mtukufu, akatuwafikisha na sisi pamoja na hali zetu za kinyonge, lakini tukaweza kuhudhuria katika hadhara hii ya kuadhimisha siku ambayo amezaliwa kiongozi wetu kipenzi wa umma, kipenzi cha Allah, Habibur Rahman Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, kabla ya kuendelea na chochote, na waomba kwa heshima na taadhima utulivu upatikanwe. Tuache mazungumzo yetu Waislamu, na kama kwa hatutaacha mazungumzo yetu, basi itawezekana kusimamisha maulidi tuzungumze, au tuache mazungumzo yetu tuendelee na hadhara hii tukufu. Waislamu, kwa kweli hapa mimi nimepewa jina kubwa, jina ambalo si laiki yangu katika kiwanja hiki kitukufu na katika mimbari hii tukufu, lakini wale waliopo kinarani wamewahegahega watu na kunitajia fadhila ambazo si laiki yangu. Kwa vile mimi nilitaka niwasalimie watu tu nishuke, lakini kwa vile mshasimamishwa, inshallah niendelee na chochote ambacho Allah ataniwafikisha na atatuwafikisha kwa jumla. Waislamu, tuko katika siku tukufu, tuko katika mwezi mtukufu, pamoja na kwamba tunaona katika miezi mitukufu inayotajwa haujatajwa mfungo sita, lakini tujue kwamba ni mwezi mtukufu kwa sababu ndio mwezi ambao amezaliwa kipenzi mtukufu wa viumbe wote. Kwa vile na huu mwezi ni mtukufu kwa sababu amezaliwa mtukufu wa viumbe wote. Na shekhe mmoja miongoni mwa mashekhe waliotunga vitabu katika zama zilizopita alizungumzia siku ya leo, alizungumzia tarehe ya leo, tarehe ambayo amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba siku ya leo utukufu wake ni bora kuliko ule usiku wa cheo, usiku ambao tunaambiwa ndani ya Qur'ani kwamba Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Basi siku ya leo basi ni tukufu zaidi kuliko siku hiyo iliyosifiwa. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad.
Waislamu, tumekusanyika, lengo na maksud ni kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kabla ya kuendelea na chochote, na waomba Waislamu sote kwa jumla tulio katika hadhara hii na ambao tuko nje ya hadhara hii, nawaomba kwamba tuwe na ikhlasi, tuzitakase nia zetu, tujue tuko mahala patukufu, na ili hiki tunachokifanya iwe ni sababu ya kupata radhi za Allah, iwe ni sababu ya kupata rahma za Allah, iwe ni sababu ya kupata uombezi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Kwa kweli mwaka huu na mwezi huu na tarehe aliyozaliwa mtume kwa muindamo wa mwezi wetu wa nchi yetu, basi imekwenda sambamba kama ule mwaka aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi 12, mwezi 12, Jumatatu, Jumatatu, tumswalie Mtume.
sallallahu sallallahu. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allah katujalia mwezi huu na haswa siku ya leo kuna mkondo mkubwa wa ibada hii tukufu ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani sote tunajua hiyo hali.
Sallallahu
Hivi sasa sisi wenyewe binafsi tuna mialiko tofauti ambayo anaswaliwa Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
tumswalie Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Lakini tujiulize kwamba hili tunalolifanya, je, lishafanyika hapo alipozaliwa Mtume? Inatosha hadithi na sira walizozieleza wanafunzi waliposimama katika jukwaa hili tukufu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu yeye aliliangamiza jeshi la Ashabil Fil kwa sababu ya kutukuza mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku aliyozaliwa Mtume, viumbe wa mwanzo waliosherehekea siku hii ni Malaikatu Rahman. Malaikatu Rahman ndio viumbe wa mwanzo waliosherehekea siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna gani walisherehekea? Baada tu ya kupatika habari kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshazaliwa, basi Malaikatu Rahman walizunguka mashariki al-ardh wa magharibiha kwa sababu ya kufurahikia siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walitufu, walizunguka Malaikatu Rahman mashariki al-ardh wa magharibiha, sababu ni kusherehekea siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo walifurahi wanyama, wakafurahi ndege, wakafurahi samaki baharini. Basi msanifu anasema fabushirakum ayuha almu'minun bimiladi hadha an-nabiy al-karim, furaha yenu enyi waumini kwa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, hebu tuangalie Mwenyezi Mungu yeye anatuambia katika hadithi al-Qudus, anasema Allah katika hadithi al-Qudus kwamba inna Allaha amarakum biamrin bada fihi binafsihi, Mwenyezi Mungu anatuamrisha jambo ambalo kalifanya yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Wasanna bimalaikati almusabbihati biqudsi, halafu malaika nao wakaamrisha jambo hilo walifanya. Wasallata bikum ayuha almu'minuna min bariyatihi jinnihi wa insi, kisha waumini nao akawaamrisha walifanya jambo hilo. Ni jambo gani? Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani tukufu, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Sallallahu ala Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Hii ndiyo namna ya salatu ala nabii. Allah kaanza yeye mwenyewe kumswalia mtume. Malaika siku zote wanamswalia mtume, na waumini tunatakiwa siku zote tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, tuko katika ibada tukufu, na tujue kwamba tuko katika ibada kongwe, ibada ya zamani na ibada tukufu. Kuna viswa vilitokea, lakini sitaki niende sana, lakini tuangalie wanawake wa kiumini, wanawake wa kiumini. Mwanamke wa mwanzo kabisa ambaye ni mama yetu sote, Mama Hawa, aliolewa ni baba yetu Adam kwa mahari ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Mahari yake Mama Hawa aliambiwa Nabii Allah Adam ni Allah amswalie mtume mara 100. Utakapomswalia mtume mara 100 ndio mahari ya mwanamke huyu, na nitakuozesha. Tumswalie mtume,
Allahumma salli ala Muhammad.
tumswalie mtume,
Allahumma salli alayhi wa sallam.
tumswalie mtume.
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad.
sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Haya Waislamu, hiyo ndiyo hali kwa mukhtasar salatu ala nabii. Lakini tutizame kisa cha Malaikatu Rahman ambaye ndiye amiri jeshi mkuu wa Allah Jibril. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba atani ya Jibrilu waqala li, riwaya iliyopokea kutoka kwa mtume kwamba mtume asema alimwendea yeye Jibrilu akamwambia, man salla alaika ashara marrat, atakaye kuswalia wewe mara 10, basi akhidhahu biyadihi wa amurruhu ala sirat. Jibrilu asema mtu atakayemswalia mtume mara 10, asema atamshika Jibrilu mtu huyo kwa mkono wake na atampitisha katika daraja la sirat. Tumswalie mtume, atampitisha katika daraja la sirat.
Allahumma salli ala Muhammad.
Mikaili naye akasema kwamba atakaye kuswalia wewe mtume mara 10, faasqihi min haudhika, atakaye kuswalia mara 10 nitamnywesha katika hodhi yako.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na mtu yoyote atakayenyweshwa katika hodhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huyo hapati tena kiu milele, huyo hasikii tena kiu milele.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini Israfil naye akasema kumwambia mtume kwamba mtu yoyote atakaye kuswalia mara 10, basi Israfil asema mtu akimswalia mtume mara 10 basi yeye ataporomoka asujudi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na hanyanyui kichwa chake mpaka Mwenyezi Mungu amsamehe mja.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad.
Tumswalie mtume mpaka Mwenyezi Mungu amsamehe mja huyo aliyemswalia, aliyemtakia rehema mtume mara 10.
Allahumma salli ala Muhammad.
Israfil anasema hivyo. Azraili naye akasema mtu yoyote atakayemswalia mtume mara 10, basi akbidu ruhahu kama kabadha arwahi al-anbiyai, nitaikabidhi roho yake kama ninavyozikabidhi roho za mitume. Tumswalie
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Waislamu. Neema iliyoje inayopatikana kwa kumswalia Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Tumswalie Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad.
Waislamu, kwa kweli tuko katika uwanja mtukufu, na kwa kweli maelezo ya hapa mimi sifanani kuyaeleza, lakini kwa sababu waelezaji hawapo, Kama tunavyojua kwamba leo maulidi ni mengi, pamoja na kwamba kuna watu wanasema ibada hizi sizo, lakini mkondo huu wa ibada hii hawauwezi. Mkondo huu hawauwezi, ni mkondo wenye maji makali sana, wakibisha utawaburuza na waangukie katika sehemu zisizojulikana. Moja katika hadithi za Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallam, kwa kumalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
asema, man lam yusalli alayya fala wudhu'a lahu, mtu ambaye hatamswalia Mtume basi mtu huyo hana udhu.
Allah
Pale anapotia udhu, kama hatamswalia Mtume basi udhu wake ule hakubaliki. Lakini anaendelea kusema kwamba man lam yusalli alayya fala salata lahu, mtu ambaye hatamswalia Mtume katika swala yake huyo hana swala, huyo hana swala.
sallallahu
Kimana katika swala yako lolote utakaoswali, iwe ya faradhi iwe ya sunna, ujue ni lazima umswalie Mtume Muhammad,
sallallahu alaihi wasallam.
na kama hutamswalia Mtume swala yako ni batili. Lakini hadithi inaendelea sema Mtume kwamba man lam yusalli alayya fala dina lahu, tumswalie Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad.
Mtu ambaye hatomswalia Mtume basi mtu huyo hana dini, mtu huyo hana dini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waislamu, kwa kweli ibada hii ni ibada adhim na ni ibada tukufu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama tunavyoambiwa katika hadithi yake kwamba Mtume alisema kwamba ana basharu la kal bashar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema kwamba mimi ni, yani yeye Mtume ni mwanadamu lakini si kama wanadamu wengine. Mtume ni mwanadamu lakini si kama wanadamu wengine. Hebu jiangalie wewe mwanadamu, unapotembea unalitangaza jina la Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukitembea juu, ukitembea baharini, unapotembea popote unalitangaza jina la Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je, tujiulize, nalitangaza vipi? Niwaulize nyie Waislamu, ismu Muhammad, jina hili lina harufu ngapi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Tuseme kwamba lina harufu nne. Wanachuoni anatuambia kwamba umbile la mwanadamu limeumbwa kwa ismu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukiangalia kichwa hiki ni ile almimu ya mwanzo, ile almimu, kichwa hiki ni mimu. Ukipata mkono hivi ndio alhau Muhammad.
Sallallahu
Hapa kitumbo hiki ni mimu ya katikati, lakini ukipinda mguu hivi ni dali, inakuwa Muhammad sallallahu alaihi. Waislamu, kwa kweli ibada hii ni adhimu na ni ibada tukufu. Kwa vile inshallah tujitahidi tuache ubinafsi, tujitahidi katika kutafuta radhi za Allah kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Bighairi ya hivyo tutakula hasara. Waislamu, wanafunzi, leo tuko katika siku adhimu, lakini bado shughuli za maulidi zinaendelea. Baada ya leo utampata mwaliko kutoka madrasa mbalimbali. Lazima tushirikiane na tuwe na ikhlasi, tuwe na
wasallam. Qasim.
Shikani.
Huwa ni ndogo.
Spika ya tatu iwa pile nyingine.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mara tatu.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Birasulillahi walbadawi wa bijali min bani Alawi salatu fil manhaji nabawi birasulillahi walbadawi birasulillahi walbadawi wa bijali min bani Alawi salatu fil manhaji nabawi birasulillahi walbadawi birasulillahi walbadawi wa bijali min bani Alawi salatu fil manhaji nabawi birasulillahi walbadawi birasulillahi walbadawi wa bijali min bani Alawi salatu fil manhaji nabawi birasulillahi walbadawi وبإني قد مددت يدي بك أرجو فائض المدد فائض من أنت معتمني فائض من أنت معتمني برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي وبجال من بني علوي صلاته في المنهج النبوي برسول الله. ربي إني قد مددت يدي بك أرجو فائض المدد فائض من أنت معتمني فائض من أنت معتمني برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي وبجال من بني علوي سلته في المنهج النبوي برسول الله. فاتح قبلي والأمد بكلام الله سالأمد سالأمد ذي انتقال درت أبتلئ ذي انتقال درت أبتلئ برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي وبجال من بني علوي سلته في المنهج النبوي برسول الله. والبدوي مدعو قبلي والأمد بكلام الله فالأمد ذي انتقال درت أبتدئ ذي انتقال درت أبتدئ برسول الله في المنهج النبوي برسول الله والبدوي. صلوات الله في الكرم تتغشى فاطة الأمم ما ترى قدر إلى الكرم، ما ترى قدر إلى الكرم برسول الله والبدوي، برسول الله والبدوي وبجال من بني علوي سلتوا في المنهج النبوي برسول الله. صلوات الله في الكرم تتغشى فاطة الأمم ما ترارا قدر إلى الكرم، ما ترارا قدر إلى الكرم برسول الله والبدوي، في المنهج النبوي برسول الله، برسول الله والبدوي وبجال من بني علوي سلتوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي، برسول الله والبدوي وبجال من بني علوي سلتوا في المنهج النبوي برسول الله. من أنتم؟ نحن الطلاب من مدرسة القاسم خطيرة الحضراء بقرية.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, hiyo ilikuwa ni kaswaida mzuri ambayo imesomwa na Almadrasatu Abul Qasim katika shughuli yao ambayo na adhimu tukufu ambayo wanaiadhimisha siku ya leo, kuadhimisha kuzaliwa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi kitendo kinachofuata tumsikilize Yassin.
Inshallah fasli inayofuata ni ya wageni wetu kutoka Maziwani. Wageni wetu inshallah, karibuni. Tuswalie Mtume.
Sallallahu ala Muhammad.
عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه.
عليه الصلاة والسلام على الرسول.
وزيدت السماء حفظا ورد عنها المرد وذو النفوس الشيطانية.
صلى الله
ورجمت النجوم النيرات كل رجيم فيها لمرقاها.
عليه الصلاة والسلام على الرسول.
وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجه الزهرية
صلى الله
واستنارت بنورها ولاد الهرم ورباع.
عليه الصلاة والسلام على الرسول.
وخرج معه نور الأوان أضاءت له قصور الشام القيصرية.
صلى الله
ورآها من ببطاء مكة داره ومغناه.
عليه الصلاة والسلام.
وانصدع الإيوان بالمدائن القسراوية
صلى الله
الذي رفع عنه شروان سمكه وسواه.
عليه الصلاة والسلام على الرسول.
وسكن.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.